Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana jioni ya leo kuwa pamoja nanyi. Nawakaribisha sana kwenye chaneli yako pendwa Eunice Ministry. Mimi kwa majina yangu naitwa Eunice Njau. Karibu sana na Mungu awabariki. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwenye masuala ya kusonga ugali wa chumbani. Nataka niwape maneno machache katika Biblia ambayo yanasimamia tendo hilo, ya kwamba kila mtu anatakiwa uridhike na chemichemi yako mwenyewe na umfurahie mke wa ujana wako. Unatakiwa utulie na mke wako, kwa sababu kwanza unapotulia na mke wako, hilo swala ni afya. Cha kwanza hiyo ni afya. Unapousonga ule ugali, leo nimesikia kabisa kuna watu ambao unakuwa kwenye ndoa, lakini kama mwanaume au kama mwanamke hauridhiki na mke wako, hauridhiki na mme wako, bado unataka kuhangaika kwenda kutafuta chemichemi zingine za maji. Yale maji ni machafu, lakini unapokuwa na mke wako au mme wako, unamfurahia mke wa ujana wako au unamfurahia mume wa ujana wako, kitu hicho kinakuwa ni perfect mbele za Mungu. Alafu ile ni ibada mnayoifanya. Mnapofanya tendo la ndoa au mnaposonga ugali wenu wa chumbani, mnakuwa mnafurahiana kama wanandoa, lakini Mungu pia anabariki na Mungu anafurahia hilo tendo. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba katika wanaume walio wengi, wanaume wanapenda kwa kuona. Mwanaume anachokiona ndo anachokipenda. Mwanamke anachokisikia ndo anachokifurahia, ndo anachokipenda. Mwanamke anafurahishwa na maneno. Maneno anayoambiwa na mume wake, I love you sweetheart, I love you baby. Maneno hayo yanasababisha asikie kupenda au asikie kuheshimu mume wake. Lakini mwanaume anachokiona ndicho anachokipenda. Sasa wewe ambaye umeingia kwenye ndoa kama mwanamke, umefika kwenye ndoa, alafu umeenda umekaa tu, umejiachilia, hautaki kujifanyia kazi kwenye wewe mwenyewe. Unajua watu wengi unataka umfanyie mume wako kazi, uanze na mume wako, umfanyie mume wako mambo mazuri, wakati wewe mwenyewe hujajitengeneza. Unatakiwa uanze na wewe mwenyewe. Jitengeneze wewe kama wewe, uwe mtu ambaye ni beautiful. Mume wako akifika anakukuta katika ile hali nzuri, kama ni bedroom ni safi, umetandika mashuka masafi, umefua vizuri, umekunja nguo, umezipanga vizuri, alafu mume wako akija anakufurahia, anavutiwa na kile anachokiona, kwa sababu kule ofisini amekutana na wanawake wa aina tofauti, wengine walikuwa wamevaa miniskirt, wengine walikuwa wamevaa mini dress, na wewe huku una dera chumbani, badala uvae hata skin tight, uvae baika chumbani, unavaa kinguo kifupi, mume wako afurahie kile anachokiona, ili afurahishwe na mke wa ujana wake, na ataridhika na maji ya kisima chake mwenyewe, hataenda kuyatafuta maji mengine nje. Unajua sisi walokole tuna kitu kimoja, tuna vitu kinaitwa ignorant, tuna vitu vya kuignore. Una ignore hiki kitu kipo ukifanyie kazi, lakini unachukulia tu poa. Hutakiwi kuchukulia poa, hivyo vitu vinavunja ndoa. Wakati ambapo mume wako anatoka kazini, ametoka kwenye huduma, amekutana na watu wa design tofauti, alafu amekuja amekukuta uko busy, alafu ukifika hata bedroom hakuna yale maandalizi, yani ujiweke uwe msafi, uswaki vizuri. Wakati anataka umpe kiss, anakutana na mdomo unatoa harufu. Hicho kitu kinavunja ndoa. Anatakiwa akiingia bedroom akutane na wewe unanukia vizuri, hata unamvutia kufanya lile tendo. Lakini kama anakutana na wewe unanuka moshi, bado hujaoga, bado hujaswaki, mara una stress za maisha, ni vizuri kuachilia zile stress. Bado zitakuwepo zile stress, umechoka ndio, lakini ni vizuri kujiweka katika hali ya kujiandaa. Na wewe mwanaume unapofika unakuwa mkali, hujamfanyia mke wako matendo ya ukarimu, unataka na bedroom aende akakuhudumie, hiyo haipo. Ni vizuri kujua kwamba unatakiwa umfanyie vitu vizuri, mfurahishe mkeo, ajisikie na yeye ni mtu katika watu, ajisikie na yeye anapendwa. Hapo atakuhudumia vizuri chumbani, na ule ugali wa chumbani mtausonga mpaka utaiva. Hamtasonga ugali mbichi, hautaachwa kwenye bara, yaani atakuacha kwenye hujafika kwenye kilele na yeye hujamfikisha. Kwa mfano akiingia kwako akikuta wewe Una harufu, haujaoga vizuri, mara sijui unanuka jasho, kikwapa kinanuka, shuka zenyewe ni chafu, hawezi kufanya vizuri. Atafanya ili mradi tu ni chakula chake afanyeje, na labda ameokoka, hawezi kwenda nje, atafurahia hapo, lakini sio kwamba anafurahia, anafanya kama wajibu. Hatutakiwi kufanya tendo la ndoa kama wajibu, tunatakiwa tufurahie. Na kama mna watoto wadogo, hakikisha unasafisha chumba, fua shuka zako kila siku, safisha chumba chako kiwe kisafi. Kama watoto wadogo unalala nao, labda wengine wanakojoa kitandani, hakikisha unamfunga pampers. Hata kama huna pampers, kuna manguo, chana hata kanga yako mfunge mtoto ili asimkojolee mme wako. Yaani ndoa ni kitu cha kuheshimiwa. Kitanda cha ndoa kinatakiwa kiwe kisafi. Yaani ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote. Lakini wewe mke kama huheshimu ndoa yako, mme kama huheshimu ndoa yako, unatoka na kila dada unayemuona, huyo dada anamdharau mke wako, hiyo sio ndoa. Ndoa ni kuridhika na chemichemi yako mwenyewe. Uridhike na maji ya kisima chako mwenyewe au maji ya birika lako mwenyewe, uridhike nayo. Hicho kitu kinakuwa ni kitamu. Na mkitengeneza ile ndoa, mnatafuta vitu tofauti tofauti vya kuweka ili ndoa iwe na radha. Ndoa inakuwa perfect, ndoa inakuwa ni nzuri, na usiwe na kutegemea kitu kikubwa sana kwa mwenzio. Wewe tegemea hayo hayo machache, alafu utamtengeneza mbele ya safari na mtafika mnakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo wewe ambaye ndio kwanza umeoa, unashangaa mbona mke wangu hata hana mudi, mbona mke wangu hataki hili tendo. Ni wewe ambaye hujamfanyia matendo mazuri, unakuja unamgombeza, alafu mkifika kule geuka geuka. Hapana, haiendi hivyo. Inatakiwa maandalizi, unatakiwa umwandae, unamwambia mke wangu, yani leo nimekuletea bonge la zawadi. Hata inaweza ikawa ni kitu kidogo. Hichi kitu nimekirudia mara kwa mara kwa sababu mimi nina experience ya ndoa. Yani kuna vitu katika ndoa unatakiwa ujifunze kidogo kidogo. Unapoingia kwenye ndoa ujue kuna vitu ambavyo vinamuumiza mwanamke, kuna vitu ambavyo vinamuumiza mwanaume. Hata anaweza akashindwa kuingia kwenye mood, anaweza akashindwa, uume wake ukashindwa kusimama, niseme hivyo. Lakini ukimweka kwenye mazingira mazuri, hata akikuona tu unapita, unaenda bafuni umejifunga kanga, anakuambia mke wangu, hebu tupige moja hapa, bao moja kwanza tulipige, alafu tuendelee na mambo mengine. Utaifurahia ndoa, utaiona ndoa ni tamu. Lakini kama hujaingia humfanyii mwenzio matendo mazuri, au wewe mwanamke hujitengenezi ili mume wako akikuona avutiwe na wewe, utakuwa unaona ndoa ni ngumu sana. Lakini nikwambie, ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni tamu sana, ndoa ni tamu sana, na utaifurahia ndoa. Na tendo la ndoa Mungu alilianzisha mwenyewe na amesema msinyimane, isipokuwa labda mmejipanga kwa ajili ya maombi. Mkishamaliza maombi mrudiane kwa haraka, msije mkampa ibilisi nafasi. Hicho kitu ndo kinasababisha mstiki hivi, mnakuwa watu wa moja. Hata kama kulikuwa kumetokea mabishano, ugomvi na nini, kutokuelewana, mkishafanya lile tendo la ndoa, mkisha usonga ule ugali ukaiva, mnabaki tena kuwa wamoja. Ridhika na maji ya chemichemi yako mwenyewe na utamfurahia mke wa ujana wako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen. Kwani imeenda dakika ngapi? Niko vizuri.